Naliona pembe kuu ikipigana na pembe saidizi, pembe yake saidizi, na matokeo ya ugomvi huo yalileta mpasuko mkubwa ndani ya mipango iliyopitishwa Dodoma. Naishia hapo hapo. Naliona pembe kuu ikipigana na kushindana na pembe saidizi. Nikaona mpaka mambo kadha wa kadha yakibadilishwa na kupinduliwa na kuleta taharuki kubwa within the nation. Lakini nikaona kikao cha siri kimeitwa kwa ghafla kukaa. Nikaona baadhi ya mambo yakizungumzwa kwa siri. Nikaona hali ya mistrust na kutokuaminika ikitokea ndani ya kile kikao. Nikaona hofu kubwa ikitanda ndani ya wajumbe wa kile kikao. Nikaona wakitafuta mpaka msaada wa kiroho ndani ya kile kikao. Lakini kumbuka, sababu pekee ni pembe kuu ilianza kuvutana na pembe saidizi. Remember that. Now, why am I telling you this? I want you to pray. Matokeo ya pembe kuu na pembe saidizi kusuguana haitatuacha salama. Now you know. Bwana akupe neema ya kuweza kuomba, na wewe usiamini maombi, do your part. Tumejifunza kwamba kila mmoja afanye nini? But as for me, I will pray. Mimi nitaomba. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Na Bwana ataweza kuingilia kati na kuweza kusaidia kile ambacho Mungu anataka kitokee. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema inawezekana. Sema inawezekana. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu.
This is Heavenly Image Manifest, impacting your spiritual realities and make them happen in your daily life. Ephesians 1 verse 3.